Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia, tutaangazia umuhimu wa kuwalea mayatima na wajane katika maisha ya kila siku. Bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Abu Nasri alikuwa ni fukara sana na alikuwa ana mke na mtoto mmoja. Bwana huyu maisha yake yalikuwa ni magumu kiasi ambacho anaweza kukaa hata siku mbili bila yeye mwenyewe kutia chochote katika tumbo lake wala mke pamoja na mwanaye. Asubuhi moja kumekucha, aliamka Abu Nasri, shilingi 10 mfukoni hana. Na hapo wamelala bila kutia chochote tumboni toka jana. Mawazo yakimjaa kichwani mwake huku asijue nini cha kufanya. Hapo akapata wazo aende msikitini, kisha akajaribu kumwelezea imamu wa masjidi juu ya changamoto aliyonayo. Basi akaenda katika msikiti na akaswali. Alipomaliza kuswali akamweleza imamu, na imamu naye akamwambia, nifuate nyuma yangu. Basi yule imamu akashika njia ambayo ilikuwa ikielekea upande wa baharini. Basi walipofika baharini, yule imamu akamwambia Abu Nasri, swali rakaa mbili, kisha soma chochote unachojua katika Qur'ani. Hapo kwa shauku akafanya hivyo Abu Nasri kama alivyoelekezwa na imamu wake. Alipomaliza kuswali akamwambia, sema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, kisha chukua hiki kifaa cha uvuvi, ingia katika bahari na ukavue kwa lillah, hali ya kuwa unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa muda mfupi tu Allah subhanahu wa ta'ala akampa neema ya samaki mkubwa, samaki ambaye lau utamwonyesha mtu yoyote mwenye pesa hawezi kumwacha. Kisha imamu akamwambia, nenda ukauze samaki huyo, kisha ukalishe familia yako. Hapo akatoka Abu Nasri kwa furaha na raha iliyomjaa moyoni. Alipokwenda kumuuza, akafanikiwa kumuuza yule samaki na akanunua vyakula vya kutosheleza siku nzima. Wakati akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake, mara ghafla akatokea mwanamke mjane aliyekuwa fukara sana, huku mkononi akimshika mwanaye. Yule mwanamke akamwambia Abu Nasri, tunaomba msaada, kwani hapa utuonapo tuna siku ya pili hatujala. Ewe kaka yangu, naomba utusaidie, na sina matumaini ya kupata riziki popote pale, hivyo naomba msaada wako kaka yangu. Hapo Abu Nasri akabaki kadua na kuishiwa na nguvu, kwani anajua maumivu ya njaa, kwa kuwa familia yake, mke pamoja na mtoto, wanapitia kama wanayoyapitia mjane huyu. Lakini akifikiria familia yake nyumbani, anashindwa kujua nini afanye. Lakini mwisho akakaza nafsi na vyakula vyote alivyovinunua kwa ajili ya nyumbani kwake akampatia yule mama na mtoto wake. Allahu akbar! Basi yule mama aliyekuwa mjane akadondosha machozi shavuni mwake, kisha akashukuru, na yule mtoto yatima akatabasamu kwa furaha. Basi akiwa anaondoka Abu Nasri kuelekea nyumbani kwake, huku akiwa anawaza kichwani mwake ni kitu gani atamweleza mkewe na mtoto wanaosubiria chakula kutoka kwake.
Mara akatokea mtu akamuuliza, kijana, je, unaweza kunielekeza nyumbani kwa Abu Nasri? Hapo Abu Nasri akajibu kwa mshtuko, mimi ndiye. Basi yule mtu akamwambia, chukua hizi pesa, kwani mimi nilikuwa nikifanya biashara na baba yako, na baba yako alinikopesha pesa hizi kwa maelewano ya kuzilipa hizi pesa hapo baadaye endapo tu nitakapozipata. Lakini niliposikia taarifa za kifo chake, nilijitahidi kukutafuta sana bila mafanikio. Niliwatuma vijana wangu huku na kule, lakini hawakukupata. Na leo hii nikasema ngoja nijaribu kukutafuta mwenyewe, na alhamdulillahi rabbil alamin, nimekupata. Ewe Abu Nasri, chukua amana yako kama urithi wa baba yako. Kiukweli zilikuwa ni pesa nyingi sana. Abu Nasri akaanza kufanya biashara na hapo akawa ni tajiri mkubwa katika mji ule. Siku moja akiwa amekaa barazani kwake, Abu Nasri akakumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasemayo, la in shakartum la azidannakum, mukinishukuru nyinyi wanadamu nami nitawazidishieni. Basi hapo akakusudia atoe sadaka kiasi cha mali ile aliyopewa kwa ajili ya deni la baba yake, yani thamani ile ile aliyoipokea, basi aitoe sadaka kwa mafukara. Hapo akachukua fungu la pesa ile na akasambaza kwa mafukara wa aina mbalimbali katika mji wake. Siku moja akiwa usingizini, akaona katika ndoto kwamba siku ya Kiyama imefika na anaitwa ili tu matendo yake yote aliyoyafanya katika dunia yakapimwe, kisha alipwe pepo au moto. Hapo yakawekwa maovu yake upande wa kushoto na mema yake yakawekwa upande wa kulia. Lakini kwa bahati mbaya maovu yakazidi uzito. Hapo akawaza, akawa anajiuliza kichwani mwake, ziko wapi thawabu zangu zile nilizozifanya? Lakini mawazo yake yalizama sana katika zile thawabu za pesa alizosambaza kwa wale mafukara. Hapo zikawekwa thawabu zile, lakini bado maovu yake yakawa yamezidi. Hapo machozi yakamtoka shavuni mwake, akawa analia kwa sauti na akawa anasema, ni nani atakayeniokoa leo hii? Hapo akasikia sauti inauliza, je, hakujabaki jema lolote kwa mja huyu? Sauti nyingine ikajibu, ndiyo, amebakisha mema matatu tu. Hapo likaletwa jema moja katika hayo matatu. Kilikuwa ni kile chakula alichompa mama mjane na yatima. Zilipowekwa thawabu za chakula kile katika mizani, mizani ikalingana sawa sawa. Likaletwa jema la pili, ilikuwa ni yale machozi yaliyotoka kwa mjane yule wakati alipofurahi pale alipopewa sadaka ya chakula. Basi yakawekwa machozi yale katika mizani, mema yake yakazidi. Likaletwa jema la tatu, ilikuwa ni ile tabasamu alilotabasamu yule yatima pale alipopewa chakula cha sadaka. Ikawekwa katika mizani, hapo mema yake yakatitia zaidi. Aliposhtuka Abu Nasri kutoka usingizini, akafurahi sana. Kisha akawa ratiba yake ni kutafuta wajane na mayatima ili kuwapa sadaka kila wakati. Naam, ya Yapo mengi ya kujifunza katika simulizi hii, lakini mojawapo tumeona thamani ya kuwajali mayatima pamoja na wajane. Leo ni mayatima wangapi ambao wanadhalilika mitaani? Na ni wajane wangapi ambao watu hawawajali kiasi ambacho wameshawishika wajane hao kufanya mambo yasiyopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wenye vipato wanajifanya kama hawaoni. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani kamili na ajalie sadaka zetu ziende kwa watu wahitaji. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kusudi kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ilahuna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.